Fullshangwe TV, habari zaidi.
Maeneo ya Ngerengere katika mkoa wa Morogoro tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano. Hao watuhumiwa watano walikamatwa wakiwa na mafuta aina ya diesel jumla ya lita 850, 358 yakiwa kwenye madumu 27. Vile vile katika operation hiyo tulikamata vilainishi aina ya oili ambayo ni lita 26. Hii ilikuwa kwenye madumu mawili yenye ujazo wa lita 13 kila moja. Mafuta hayo tulikamata kwenye gereji ya mtu mmoja anaitwa Jafari Ngwambi. Na huyu mwenye gereji bahati mbaya alitoroka siku hiyo ya ukamataji, lakini tunaendelea kumfuatilia. Na watuhumiwa hao ambao tumewakamata ni kama ifuatavyo. Juma Yusuf, huyu jina maarufu anajulikana kwa jina la Mtulia, ana miaka 34. Huyu ni dereva wa gari namba T 778 DME Nissan Bus. Mwingine anaitwa Juma bin Thomas, huyu ana miaka 21, huyu ni fundi magari. Watatu ni Paulo Jackson, huyu ana miaka 30, huyu ni dereva wa gari namba T 571 DGJ aina ya Nissan Bus. Mwingine ni Abdalla bin Zalani, huyu ana miaka 35, huyu naye ni dereva wa gari. Na watano anaitwa Hosea Christopher, huyu ana miaka 42, huyu naye ni dereva wa gari namba T 194 DME Nissan Bus. Katika doria misako na operation hiyo vile vile kilomita 127 kwa maana za reli eneo la Kidugalo, hii ni wilaya ya Morogoro. Vile vile tulimkamata mtuhumiwa mmoja anaitwa Oscar Charles, huyu jina maarufu anajulikana kwa jina la Ngalo. Huyu ana umri wa miaka 37, huyu ni mkazi wa Ngerengere, huyu ni fundi ujenzi wa kampuni ya Yapi Merkez ambayo inahusika na ujenzi wa ile reli ya kisasa. Huyu tulimkamata akiwa na vipande viwili vya shaba. Vipande hivyo viwili vya shaba nitawaonyesha hapa baada ya hii press. Hivyo vipande viwili vya shaba jumla vina uzito wa kilogramu 11 na vilikuwa kwenye begi moja jeusi. Na thamani ya hivyo vipande ni 460,000 kwa pesa za Kitanzania. Mtuhumiwa naye yuko mbaroni. Vile vile katika doria misako na operation hiyo huko Ngerengere katika hicho kijiji cha Kidugalo tulifanikiwa vile vile kukamata watuhumiwa wanne. Hao watuhumiwa wanne tuliwakamata wakiwa na bangi viroba vinne vya bangi. Na watuhumiwa wa hiyo bangi ni kama ifuatavyo. Mmoja anaitwa Emmanuel son of Paulo Shabani, huyu ana miaka 20, huyu ni mkulima mkazi wa Magindu. Mwingine ni Leonard son of Jackson, jina maarufu anaitwa Kisebengo, huyu ana miaka 24, huyu ni mkulima mkazi wa Magindu. Watatu anaitwa John Pasco Luanda, huyu ana miaka 19, huyu ni mkulima mkazi wa Magindu. Na wanne anaitwa Emmanuel Hamisi, huyu ana miaka 23, huyu ni mwendesha bodaboda naye ni mkazi wa Magindu. Vile vile katika operation hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu. Hao watuhumiwa watatu tuliwakamata wakiwa na betri tatu. Betri hizi tatu ni za magari, nazo nitawaonyesha ziko hapo hapo kwenye chumba chetu. Watuhumiwa wao ni kama ifuatavyo. Mmoja anaitwa Philemon Godfrey, huyu ana miaka 27, huyu ni mkazi wa Kongowe. Mwingine anaitwa Emmanuel Adam, huyu ana miaka 27, naye ni mkazi wa Kongowe. Na mwingine anaitwa Eric Africa, huyu ana umri wa miaka 38, huyu ni mkazi wa Kibaha. Hawa tuliwakamata wakiwa na hizo betri tatu kama nilivyosema. Hizo betri tatu thamani yake ni 1,400,000 kwa pesa za Kitanzania. Napenda kutoa wito kwa wananchi, kwanza kutojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya aina yoyote ile. Halafu pili, napenda kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kama mahali ambapo aidha labda polisi tunakuwa tuko mbali kidogo, kunakuwa kuna wale wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji pamoja na viongozi wengine wa maeneo husika. Basi taarifa zitolewe kwa hao watu ili ziweze kutufikia sisi polisi na kuweza kuzuia huo uhalifu.
Hii.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.